Hatufanikiwi sio kwa sababu tuna imani, tuna imani na ndio maana tunaomba, Baba naomba utende, Baba naomba utende. Tayari tunaamini. Tumekosa nini? Tumekosa kujua nguvu ya imani tulionayo. Nitakushangaza kitu. Do you know imani Yesu aliyokuwa nayo? Hey, Biblia inasema hivi, Yesu huvita vitu ambavyo havipo kana kwamba vipo na vikawa. Msinisikize kishabiki, mnisikize na mnielewe. Imani Yesu alionayo ndio hiyo hiyo ambayo wewe unayo. Do you know? Yesu, yani imani ambayo Yesu anayo na akafanya miujiza yote, ndio hiyo hiyo ambayo na wewe unayo. Kitu ambacho mjui ni kwamba imani mnapewa. Ngoja niwape andiko. Do you think imani mnajitafutia? Imani haitengenezwi. Acha nikatengeneze kwanza imani nije mfanye muujiza. Imani haitengenezwi. You can never create faith. Faith cannot be created. Faith is given by God. So mara zote unapotaka kuwa na imani, hautengenezi ya kwako. Imani unapewa na Mungu anakupa kiwango cha imani sawa sawa na kiwango cha ufahamu ulichonacho kuhusu yeye. Ni kitu ambacho nimekiongea kikubwa na chenyewe ambacho hamjakielewa. Mama, imani huo hutengenezi. Acha mkaba nitengeneze imani nikafanye muujiza. No, imani unapewa. Na unapewaje imani? Unapewa imani kulingana na kiwango cha ufahamu ulichonacho kwa huyo Mungu. Kwa Mungu ndo anakupimia. Mtumishi, umejuaje? Twende kwenye andiko hili hapa. Warumi 12:3. Kwa hiyo kwa watu ambao walikuwa wanasema hivi, mimi sina imani, mimi sina imani. Ukweli ni kwamba imani hutengenezi. Uelewe, usahau. Imani hujitengenezei. Imani unapewa na Mungu, anakupimia. Kama vile anaweza kukupimia kilo 1, kilo 2, kilo 3, lakini anakupimia kulingana na ufahamu wako ulionao kwake. Kuna imani ambayo unaipokea siku ya kwanza unaokoka, hiyo ni nyingine. Kuna imani ambayo unaipokea unapozidi kufundishwa, hiyo ni nyingine. Na unapokuwa unafundishwa ule ufahamu ule, ndio Mungu anakumiminia imani. Si ndio? Yaani ni sawa sawa nikupe mtihani ufanye alafu nikusaishie nikupe marks. Sio kama umeelewa. So mtihani nakupa mimi, alafu wewe unafanya mtihani, alafu nakusaishia, alafu nasema kwa ufahamu huu ulionao nakupa 40 ya 100. So unaona? Nimeongea kitu kizuri mpaka mwenyewe nimefurahi. Kumbe nimeongea kakodi kazuri katamu. Nimekafurahia. Kwamba imani unapimiwa. Nani anakupimia imani? Ni Mungu anakupimia. Anakupimiaje? Baada ya kukupiga shule, ukamuonyesha vile umeielewa shule yake, anasema wewe nakupa 5%. Ndio maana unasema kwa jina la Yesu pepo toka, halitoki. Ameshapima ufahamu wako akakupimia kiwango cha imani. Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu ilivyompasa kunia. Kodi tayari hii hapa. Kwa hiyo wewe unasema Baba Mungu, nauita utajiri katika jina la Yesu. Nauita utajiri katika jina la Yesu. Mimi sio maskini katika jina la Yesu. Mimi sio mkia, mimi ni kichwa. Umeshaambiwa usinie makuu kuliko ikupasavyo kunia. Sasa Baba, nitajuaje kwamba napaswa kunia hivi? Kwa sababu Baba amekuambia usinie makuu kuliko yakupasayo kunia. Mimi nitajuaje kwamba nisinie kuliko hapa? Nitajuaje? Kwa sababu ukiniambia unataka utajiri wa milioni wa kiasi gani? Nitasema kama wa GSM. Kama wa nani mwingine? Wa Mo Dewji. Nitatamka hivyo, si ndio? Kodi hii hapa, usinie makuu kuliko inavyokupasa kunia. Sasa nitajuaje kwamba hiki ndio mipaka yangu? Sema ufahamu. Sema ufahamu. Kwa akili ulizo nazo ndio zitakufanya ujue unie mpaka wapi. Akili kuhusu nani? Kuhusu Mungu, sio akili za shuleni. Kama ni akili mimi chuoni nipata GPA nzuri. Acha ujinga. Hapa nazungumzia Mungu, sizungumzie hesabu hapa za shuleni. Amen? Anasemaje? Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyoko kwenu, maana yake aliyeokoka, si ndio? Asinie makuu kupita inavyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha
imani.
So imani tunagawiwa. Imani hatujipi wenyewe. Imani tunagawiwa mzee. So ukienda meza Mungu, Baba katika jina la Yesu naomba unipe kuamini. Ni kweli unastahili kuomba. Ni kweli wewe unamwambia Baba naomba uniongezee imani. Tafsiri yake nini? Baba niongezee maarifa. Kwa sababu kiwango cha maarifa kikiwa kikubwa na kiwango cha imani kinakuwa kikubwa. Kiwango cha maarifa kikiwa kidogo na kiwango cha imani kinakuwa kidogo. Kiwango chako cha ufahamu kwenye hesabu ndicho kitaamua upate maksi ngapi. Kiwango chako kikubwa cha ufahamu kwenye hesabu ndio kitaamua upate A. Hallelujah.
Haleluya. So ni swala la juhudi, namna ambavyo unazidi kumjua Mungu. So ukisikia Mungu anaweza kuokoa, usishie hapo, anaokoa nini huyu Mungu? Unaingia kwenye Biblia, aliokoa kina nani? Kuna watu waliingizwa kwenye tanuru la moto, Mungu hakuwaacha wakateketea. Mungu aliingia katikati yao, Mungu aliwatoa pale, Mungu aliwaokoa. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna mtu anaitwa Danieli, naye aliingia kwenye tundu la simba, Mungu hakumwacha pale, Mungu alimuokoa. Kumbe huyu Mungu anao tabia ya kuokoa watu wake. Kumbe huyu Mungu anao tabia ya kuwatetea walio wake. Na mimi ni wa nani? Na mimi ni wa Mungu. Kuanzia leo ufahamu wangu fahamu hili kwamba Mungu anayo tabia ya kuokoa walio wake. Sitakwama. Ai! So unafahamu haya yanakaa kwenye akili yako. So unatembea unajua katika hali zozote yule Mungu aliyemwokoa Danieli anaweza akaniokoa na mimi. Yule Mungu aliyemwokoa Meshaki, Shadraka na Abednego hawezi kuacha nikakwama hapa. Ni baba yangu na mimi ni mwanae, na muamini kiwango ambacho sina mashaka. Hey! Hallelujah. Hivyo ndivyo inavyokuwa. So unavyozidi kumjua Mungu na ndivyo anavyozidi kujiachia kwako, anajifunua kwako, anakugawia kiwango cha Hey! Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo kumbe tumeteseka kwa muda mrefu kutaka Mungu atutendee mavitu. Leo Mungu anatufundisha kitu cha ajabu sana hapa kwamba wanangu, si kwamba sipendi kuwatendea, ila kiwango chenu cha imani ni kidogo. Kiwango cha imani kinapimwaje? Nani anaweza kanijibu? Kiwango changu cha imani kinapimwaje? Ufahamu. Ufahamu maana yake nini? Uwezo wangu wa ufahamu kuhusu. Ndio jibu. Ndio jibu. Yaani maarifa. Yaani uwezo wa Mungu alionao kuhusiana na hiyo hali unayopitia. Kwa sababu kuna imani ya kumwombea mgonjwa. Kuna imani ya kuishi katika ndoa. Kuna imani ya kuishi katika wokovu. Hizi ni imani, yani ni imani, imani na matawi. Imani sio kitu kimoja tu. Imani ya kuombea kiwete akapona sio imani ya kuishi na mkeo. Imani ya kuishi na mkeo sio imani ya kuombea Mungu akupe baraka. No. Kwa imani ni kitu kikubwa, kwa sababu imani inapimwa na ufahamu ulionao kuhusu Mungu kwenye hilo jambo. So naweza nikawa na ufahamu mkubwa kuhusu Mungu kwenye eneo la kuponya magonjwa, lakini ukileta kwenye eneo la kusamehe sina ufahamu huo kuhusu Mungu. Kwa hiyo maana yake nimepwaya kwenye eneo hilo. Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia. So wakati mwingine tumeenda mbele za Mungu na mania makubwa, lakini akipima kiwango chetu cha ufahamu ni kidogo. Nakumbuka kiwango kikubwa cha ufahamu kinatuambia kiwango kikubwa cha imani. Kiwango kidogo cha imani maana yake kiwango kidogo cha ufahamu. Ili niwe na imani kubwa natakiwa niongeze nini? Ufahamu. Ufahamu ni nini? Sema maarifa. Unajua kuendesha baiskeli? Kwa maana yake ni kwamba hata ukipewa usiku unaweza ukaendesha, si ndio? So kiwango chako cha ufahamu kuhusu baiskeli, yani maarifa ulionao kuhusu baiskeli, ndicho ambacho kitakufanya uendeshe vizuri kwa spidi. Lakini mtu ambaye ndo anajifunza hamwezi kwenda sawa. Na Mungu ni hivyo hivyo. Yani kiwango chako unachomjua Mungu nacho ndio kinachofanya Mungu aone wewe unanifaa wewe kwenye safari yangu. Wewe unanifaa kwenye safari ya miujiza. Unanijua sana wewe. Twende. Sasa ndio maana Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo na mema atakapo kujia. So ukikosa amani maana yake umekosa kumjua Mungu. Na ukikosa kumjua Mungu maana yake umekosa kuwa na mema. Haleluya. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo kumbe kiwango changu cha amani kinapimwa kwa mimi kumjua sana Mungu. Na mjuaje? Kwamba ni mweupe? No. Kwamba ni mweusi? No. Kwamba ni mnene, bonge, mfupi, mrefu? No. Namjuaje? Najua uwezo wake, najua matendo yake, najua namna ambavyo ana uwezo wa kuingilia mambo yaliyoshindikana na akayafanya kuwezekana. So najua, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Amani yangu mimi haitokani na fedha, inatokana na kumjua sana Mungu. Ukishamjua sana Mungu, anasema ndipo na mema yatakapokujia. Kwa mema yamefungwa kwenye kumjua sana Mungu. Kwa hiyo kama unataka mema sana, usihangaike kutafuta mema, tafuta sana kumjua. Kama unataka kuishi maisha yenye amani na mema ya kujia, usiyatafute. Usihangaike kwenda kwa wapi na wapi na wapi. Mjue sana Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo na mema yatakapokujia. Hata hilo hujui linatoka wapi. Nami ni ba nami msinione hivi, ipo siku Mungu ataniinua. Anakuinua kwa lipi? Unafahamu? Una maarifa? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo na mema atakapokujia. Haya, humjui sana Mungu. Na Mungu namjuaje? Niambieni kama kuna sehemu ya kwenda kumchunguza Mungu, ngamchunguze mimi mwenyewe. Mungu tunamchunguza kupitia neno lake. Na hili neno lake Unajua Biblia sio neno la Mungu lote, ila ndani ya Biblia kuna maneno ya Mungu. So naangalia Mungu aliyokufanyia kina gani. Hebu waza jambo hili. Jamani, hebu waza katika vitu katika hali ya kawaida. Bahari hii hapa. Bahari hii hapa, hamna njia. Wewe, hii sio hadithi, hata Muislamu anajua kwamba hii ni real, kwamba bahari ya Shamu hii hapa, wana wa Israeli hao hapa, Musa ni kiongozi, wamefika pale. Nyuma maadui wanakuja, kulia na kushoto ni milima, hamna njia, bahari iko mbele yao. Alafu Musa anamwambia Bwana, tazama tumefika hapa, kuna bahari mbele yetu, nyuma maadui wanakuja, kulia na kushoto ni milima, tunaenda wapi? Wakati naongea haya, kuna wana huku chini wanamwambia, si ungetuacha tukala matikiti. Hebu imagine washikaji wanawaza mpaka matikiti walioacha Misri. Matikiti watu wanataja na Biblia. Si ungetuacha tukala mpaka masufuria wanakumbuka. Masufuria yetu ya nyama, sio hata watu wako utumwani wanafurahia maisha ya utumwani kwa sababu walikuwa wanakula matikiti. Mtu matango inatajwa kwenye Biblia. Nyie hamle matango, wenzenu wanataja mpaka matango, maana yake kuna namna walikuwa wanayaandaa wanaenjoy. Wewe ndio kusomea andiko hapo uone. Imagine wana yani Musa yuko pale anamuelezea Mungu story. Nimekuambiaje? Hautakiwi kumuelezea Mungu hali zako. Unatakiwa ufanyeje? Uzielezee hali zako kuhusu nani? Kuhusu Mungu. So Musa alichokosea, alimuelezea Mungu hali halisi alikutana nayo pale. Kama Mungu, bahari hapa, napitaje? Mungu akamwambia acha ujinga, usinilie mimi wewe. Hujasoma andiko? Anamwambia usinilie mimi, songeni mbele. Tunasongaje mbele kwenye bahari? No, nijueni mimi Mungu uwezo ulionao kwamba siwezi kuwatoa Misri mkaangamia baharini. Kanyageni maji twende. So wakapiga hatua ya kwanza, hatua ya pili, bahari ikagawanyika. Watu wakasonga. Sema amen. Huyo ndiye Mungu tuliye naye. So kuna mambo hayaendi, usiogope. Si unajua Mungu uliye naye? Si unajua uwezo wake? Yaingilia hayo mambo, ingia kwenye hayo mambo na Mungu uliye naye. Mungu anatokea katikati ya hayo mambo na yanakaa sawa. Unasubiri kila kitu kikae sawa? No. So usimuelezee Mungu hali. Ha, Baba Mungu, tazama bahari iko mbele yangu Bwana, sina namna nyingine. Ushaona mwenzako amefeli. Yaani ushaona maombi yake Mungu ameyakataa. Alafu na unatumia hayo hayo. Bwana tazama, biashara yangu ni mbaya. Hayafanyaje? Badilisha biashara. Mungu aache kazi yake aje badilisha biashara yako wewe. Nguvu yake sasa imekupa. Wewe elezee hiyo biashara kuhusu uwezo wa nani? Wa Mungu wako. Kwa unaniambia mimi kuna kipindi mtu mwingine nikiwaambia ni uchawi tu hapa. Tumeroga sana jamani, msituone hivi. Tumeroga sana. Sana tu. Uchawi tu wa kiroho huu. Tumeroga sana. Kuna shuhuda alikuwa ananiambia kuhusu Lau huyo hapo, kwamba nampa simu ya, ananiambia katoe hela. Na hamna hela kwenye simu. Anatoa, anasema hamna kitu, anambia katoa hela. Na mwambia toa hela, nakuza nini? Imani yake. So anapiga miamala hapo, piga miamala mpaka ile inaingia, inatoka, analeta. So tayari ameona ni uchawi tumefanya. Ningesema uchawi watu wa Mungu ambao ni wadhaifu, mseme ningesema nabii alikuwa anaroga. No, nazungumzia uchawi wa kiroho. Sio kwa mganga. Amen. Amen. Leo kuwasimulia kwamba tulikuwa na safari moja kwenye mkutano, gari ikapasuka tairi moja, tulikuwa tunatumia tairi tatu, tuna taarifa. Wanaokuja mbele wanatupigia honi, nilikuwa nao kijana hapo. Hayo tumeyashuhudia. Sasa macho yangu mimi yameona uwezo wa Mungu kwenye kiasi hicho. Hivi kweli kwenye kajaribu kadogo nitaanza kuwa na wasiwasi? No. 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 Ayubu 22:21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Hebu waza. Yaani kodi imeishia tu hapo. Mjue sana Mungu. Yaani unajua sisi watu sisi tuna shida gani? Umeshaambiwa unataka mema. Usiende kwa nabii kuombewa. Unataka mema? Usiende hata kwa daktari. Unataka mema? Mjue sana Mungu. Kuna ofa ngapi za kumjua sana Mungu? Ziko ngapi? Ofa ya kwanza ni ipi? Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu 22:21 anasemaje? Mjue sana Mungu ili uwe na, ndivyo na mema atakavyo. Kwa hiyo kuna ofa mbili ambazo ni bwerere, for free unapewa. Mbili, yani unapewa tu bure. Yani hutaki kuhangaika, unapewa mbili. Ya kwanza, ya pili. Una sasa una amani. Sasa ulikuwa wapi? Tunaanza vizuri. Umefika Ayubu? Tuisome kwa sauti wote, Ayubu 22:21 anasemaje? Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo. So kumbe mema hatuyatafuti. No, Bwana naomba unitendee mema. No. Ndio maana mimi nasema kwenye Yakobo, hamjibii kwa sababu hamjui kuomba, na mkiomba mnaomba vibaya. Bwana naomba unitendee mema. Ameshakuambia cha kufanya ili mema yaje. Hebu waza, kipo hapo, miaka yote kipo hapo. Wangapi wameomba Bwana naomba unitendee mema? Si wengi. Naomba unitendee mema Bwana, natamani kuona mema yako kwenye maisha yangu. Mungu anakuambia wewe kijana, mimi sitoagi mema hivyo.
Ili mimi nikupe mema, kuna kitu nimekuambia ufanye. Kitu gani? Nijue sana. Ukinijua sana, kuna package nimekuwekea humo ndani. Package ya kwanza nakupa amani, package ya pili nakupa mema. So kwa hiyo mimi nikitaka mema namjua sana Mungu. Mimi jamani, level ya maisha nilionayo ndio level yangu ya ufahamu kwa sasa. Siwezi kupambana kina Mwamposa. Ah, Bwana, No, yule kuna kiwango cha kwake kikubwa, anamjua Mungu, anakula keki yake. Mimi ndo niko hapa nakula kakipande. So kama nataka keki nzima kama ya kwake, msipambane naye. Natakiwa nimjue sana nani? Mungu. Ndipo na mema atakaponijia. Si mema, tuna amani na jaa ndani yangu. Sema amen. Kwa hiyo sitaki magonjwa, natakiwa nimjue sana Mungu. Magonjwa ni mema. Magonjwa ni mema. Kwa maana yake nikiona naumwa kuna mema sina. So nikaanza kufanyaje? Kumjua Mungu. Namjuaje Mungu? Kwenye eneo la magonjwa huyu Mungu ana uwezo gani? Sasa nafanyaje ili nijue? Naangalia walioponywa na Mungu kwenye Biblia. Wale nikisha wajua wananiongezea nini? Maarifa. So wakati mwingine mambo yakiwa magumu, maana yake sina mema. Si ndio? Nisiende kwenye magoti, Baba tazama, nateseka, sioni afya kabisa. No. Naingia kwenye Biblia, kwenye eneo linaloteseka nalo. Ni nani ambaye ameshakutana nalo kwenye Biblia Mungu akamsaidia? Kuna mtu mmoja alishakutana na hali kama yangu hii, Mungu akamsaidia, namsoma, nikimjua ameniongezea maarifa. So nimemjua Mungu kwenye kiwango fulani. So namwambia Baba, kuanzia sasa hivi najua hii hali haipaswi kunitesa tena, kwa kuwa najua Mungu ana uwezo wa kuiondoa. Unaishi maisha yako, ghafla unashangaa Mungu ameiondoa mazima, inakuwa haipo tena. Imani, hakuna mtu ambaye anaamini kuhusu kesho kwamba yani huhitaji kuamini kwamba kesho nitaamka naamini. Yani unalala tu afu asubuhi umeamka. Yani huhitaji kuamini. Hivi ili ufanye mguu hivi unahitaji kuamini. Kwa maana naamini nikipiga hatua itaenda. Unahitaji kuamini? Wewe unapiga tu hatua, si ndio? So tayari tumeshapewa imani ya maisha. Yaani kama tayari Mungu ameshatupa imani ya maisha, maana yake ni kwamba huyu Mungu ametutengenezea mfumo mzuri. Sio nitumie sentence gani hapa? Niseme hivi. Imani haitengenezwi. Imani haitengenezwi. Yaani huwezi kutengeneza imani. Acha nitengeneze imani nikafanye muujiza. No. Imani hutengenezi. Imani unapimiwa, unakirimiwa, unagawiwa, unamiminiwa. Nani anakumiminia? Ni Mungu. Anakumiminiaje? Baada ya kukuona vile unavyomfahamu, si ndio? Na ndio maana sasa kesho hauhitaji kuamini kuamka. Wewe unalala, unajua kabisa kesho nitaamka. Yaani unajua. Wala usemi Baba tazama ni asubuhi sasa, ndio nataka nipige hatua kushuka kitandani. Naamini Bwana nikiamka mguu utatembea. Ndivyo unavyoomba. Yaani unakurupuka tu, kuna wengine hata waombi, ameamka. Wewe fulani nimefagia. Ndio anaanzia hiyo sentence. Hata Mungu nakushukuru hakuna. Yaani mtu anaamka tu pa, baba fulani hela ya mezani, hela ya msosi. Hajamshukuru hata Mungu hapo. Unahitaji kuamini Mungu kwenye hayo ya kuamka. Kwa hiyo imani kwamba Jumapili tutaikuta, hatuitengenezi sisi. Ipo tu kwamba mimi nikitoka hapa naenda kwenye shughuli zangu. Usiku nalala, asubuhi naamka. Usiku tena Jumapili ikifika nakuja. Ndio maana niwaambiaga kesho haijawahi kufika, kwa sababu kesho ya jana ndio leo. Na kesho tukishafika kesho itakuwa lini? Leo. Kwa hiyo kesho haijawahi kufika. So tunaishi bila, yani tunaishi kwa imani ambayo tumepewa na Mungu. Hii amemwekea kila mtu, mtenda dhambi msafi anayo. Mtu anaenda kuvunja anaiba na anafanikiwa. Alafu anasema acha ile nilivyoiba, vikisha nitaiba tena. Yaani mpaka ana imani mpaka ya kesho kutwa kuiba tena anayo. Sitaiba tena wiki hii kwa sababu nimeiba sana. Nimeiba kitu kikubwa na kula kwanza hiki kikisha nitaiba tena wiki ijayo. Tayari ana imani yake anayo. So imani ya maisha hatujitengenezei. Kwa sababu hiyo imani hatuyumbi sisi, badala yake tunapimiwa imani. So kila mtu anagawiwa imani na Mungu kulingana na ufahamu alionao. Ndio maana akasema usinie makuu. Bwana, mimi nataka niwe tajiri kama fulani. Ah, sawa, hamna shida. Wewe una akili ya biashara? Sina bwana, lakini unaweza yote. Kwa hiyo haja kufanya biashara kwa sababu anaweza yote. Ameshakwambia nitakufundisha, nitakuongoza na nitakuonyesha njia utakayoiendea. Huko jicho langu likutazama. So anayefanya ni nani? Ni wewe. Kazi yake anakutazama, anakushauri na anakufundisha njia ya kuiendea. Sasa Bwana, nataka niwe tajiri. Safi. Niko nataka kufanya wewe tajiri. Ufahamu unao? Sina Bwana. Wewe unaweza yote. Kwa hiyo mimi sijafanya biashara. Imani inakujaje? Imani huja kwa kusikia. Yaani imani inakuja kwa kusikia. Unapokuwa unasikia neno la Mungu, imani inakuja. Kwa mfano nikwambia hivi, ase huu ugonjwa ulionao utapona. Si umeshasikia eh? Kwa Mungu aliyekumponya mtu mwenye ugonjwa kama wa kwako, kwa wewe Mungu atakuponya. Yaani ukishasikia tu neno, linatengeneza nini? Imani huku ndani kwamba kumbe kuna watu Mungu ashawaponyaga, kwa na mimi Mungu ataniponya. So imani huja kwa kusikia. Kwa kusikia nini? Kwa kusikia neno la Kristo, Warumi 10.